Waheshimiwa viongozi waalikwa wote, mabibi na mabwana, wakati wote kuanzia sasa hivi tunamtarajia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuingia ukumbini. Tunaomba sana wale waliosimama wachukue nafasi zao ili kuongeza utulivu katika ukumbi wetu huu. Tunaomba waliosimama wakae, kuna viti vingi bado havijakaliwa. Tunaomba tujaze viti. Atakapoingia Mheshimiwa Rais, tunaomba tusimame kumlaki. Atakaa kitako sekunde chache pamoja nasi. Baadaye tutamwomba asimame kwa ajili ya wimbo wa taifa. Kutakuwa na nyimbo tatu: wimbo wa taifa wa Zanzibar, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Afrika Mashariki. Baada ya nyimbo tatu za taifa, tutakaa na shughuli ya kuapisha itaanza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Katibu Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi ataanza shughuli ya kuapisha na sisi tutakuwa tunafuatilia mwanzo hadi mwisho. Kama tulivyosema, baada ya kumaliza kuapisha kutakuwa na upigaji picha. Tutaelezea utaratibu ambao wenzetu wa itifaki tayari wameuandaa. Naomba tuweke utulivu tukimsubiri Mheshimiwa Rais.
Wimbo wa Taifa.
Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum.
Mimi Dr. Saada Mkuya Salum na kwa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Dr. Saada Mkuya Salum naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Dr. Saada Mkuya Salum naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui.
Mimi Nassor Ahmed Mazrui naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda, nitatii na kutetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kwa Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Nassor Ahmed Mazrui naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi na kwa Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Nassor Ahmed Mazrui naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Omar Said Shaban.
Mimi Omar Said Shaban, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Omar Said Shaban naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Omar Said Shaban naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ndugu Salum Yusuf Ali.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Baada ya kukamilika shughuli ya uapishaji, naomba nielezee utaratibu wa shughuli inayofuata ya upigaji picha kama ifuatavyo. Awali kutakuwa na picha nne ambazo picha ya kwanza ni meza kuu, waheshimiwa mawaziri pamoja na mkuu wa mkoa. Picha ya pili, meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Meza kuu pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Picha ya tatu itakuwa meza kuu, vyama vya siasa pamoja na msajili, naibu msajili wa vyama vya siasa. Picha ya nne itakuwa meza kuu pamoja na viongozi wa dini. Naomba kwa heshima na taadhima nieleze meza kuu inajumuisha akina nani. Meza kuu inamjumuisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini vile vile wanafuata katika meza kuu ni makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais, spika wa Baraza la Wawakilishi, jaji mkuu, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi na mufti. Baada ya picha hizo kutakuwa na picha maalum kwa ajili ya waheshimiwa mawaziri walioapishwa leo kwa utaratibu ufuatao. Picha ya kwanza Mheshimiwa Rais na wote walioapishwa, halafu itafuata picha ya Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Picha nyingine itamhusisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais pamoja na familia yake. Nyingine ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Nyingine Mheshimiwa Rais, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda pamoja na familia yake.
Lakini picha nyingine ni ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, na nyingine Mheshimiwa Waziri wa Afya atapiga na Mheshimiwa Rais, na nyingine Mheshimiwa Rais, Waziri wa Afya pamoja na familia yake. Picha ya karibu na mwisho itakuwa ya Kamishna wa ZRB na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile Kamishna wa ZRB na Mheshimiwa Rais atapiga na familia yake, na hiyo itakuwa ndio picha ya mwisho. Baada ya utaratibu huo, naomba picha za nne za mwanzo ukiacha Mheshimiwa Rais, wale ndio wataja, naomba tuende katika sehemu ya kupiga picha na tukiwa tayari ili tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Naomba tuanze. Waheshimiwa mawaziri na mkuu wa mkoa. Samahani, na AG anaingia kwenye kundi hilo. Tunaomba wale ambao hawakutajwa wakae kwenye viti. Na tunaarifiwa kwamba wamaliza kupiga picha warudi kwenye viti vyao. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakae karibu. Wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama wakae. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tunaomba wasogee. Wawakilishi wa vyama vya siasa pamoja na msajili wakae tayari. Tunaomba meya wa jiji aingie.